Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema jumuiya hiyo iko katika mazungumzo ya kutoa silaha zaidi za nyuklia katika hifadhi yake na kuziweka tayari kufuatia kitisho kutoka Urusi na China. Jens Stoltenberg amesema kuna majadiliano ya moja kwa moja kati ya wanachama wake kuwa na uwazi katika hifadhi yake ya silaha za nyuklia kutumiwa kama njia ya kujilinda. Katibu mkuu huyo amesema lengo la NATO ni kuwa na dunia isiyokuwa na silaha za nyuklia, lakini kama silaha hizo zipo, jumuiya hiyo itabakia kuwa jumuiya ya nyuklia kwa sababu dunia iliyo na mataifa kama Urusi na China na Korea Kaskazini zinazomiliki silaha hizo ni dunia iliyo hatari zaidi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya mara kwa mara kwamba huenda akatumia silaha hizo kujilinda dhidi ya mazingira magumu. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.